Rais Yoweri Museveni wa Uganda alimuondoa mtoto wake Jenerali Muhoozi Kainerugaba kwenye wadhifa wa kamanda wa jeshi la nchi kavu na wakati huo huo kumpandisha cheo na kuwa jenerali kamili. Jenerali Muhoozi Kainerugaba ameshikilia wadhifa wa kamanda wa jeshi la nchi kavu kwa muda wa miaka miwili na mojawapo ya operesheni maarufu alizowahi kuziongoza ni ile ya Shujaa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kamanda wa operesheni hiyo Meja Jenerali Kayanja Muhanga ndiye amechukua nafasi hiyo sasa, kwa mujibu wa taarifa kutoka nchini Uganda. Jenerali Muhoozi alipandishwa cheo ikiwa ni siku chache tu baada ya kuweka wazi dhamira yake ya kuzifanya nchi za Afrika Mashariki kuwa taifa moja. Muhoozi amesema, tukiungana na kuwa taifa moja, Museveni atakuwa rais, Ruto atakuwa makamu wa rais, Uhuru Kenyatta atakuwa waziri wa mambo ya nje na mimi Muhoozi nitakuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi, yani CDF wa Muungano wa Afrika Mashariki. Muhoozi amesema hayo baada ya kuandika kupitia Twitter kwamba amekutana na baba yake, yani Rais Museveni, na kumweleza kwamba vijana wa Afrika Mashariki wameamua nchi za Afrika Mashariki ziungane na kuwa taifa moja. Muhoozi amesema mipaka iliyopo iliwekwa na wakoloni na hakuna haja ya kuendelea kuiacha, badala yake nchi za Afrika Mashariki zinapaswa kuifuta mipaka hiyo na kutengeneza taifa moja. Jenerali Muhoozi aliweka wazi pia kutofurahishwa kwake na hatua ya rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta kutogombea muhula wa tatu katika uchaguzi wa hivi karibuni na kusema yupo tayari yeye na jeshi lake kuiteka Nairobi ndani ya wiki moja. Kauli iliyozua sintofahamu na wasiwasi mkubwa baina ya raia na hata viongozi wa Jamhuri ya Kenya. Hata hivyo, wakili Apollo Mboya kutoka nchini Kenya hakusita kufungua kesi katika mahakama ya sheria ya Nairobi akitaka mkuu wa zamani wa jeshi la ardhini la Uganda Muhoozi Kainerugaba, ambaye ni mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, ahukumiwe kwa kosa la uhaini kwa kutishia usalama wa Kenya. Wakili Mboya amedai Muhoozi amefanya uhaini kwa kutumia ukurasa wake wa Twitter na kwamba ametishia usalama wa Kenya kwa kusema yeye na jeshi lake wataliteka jiji la Nairobi ndani ya wiki moja tu, huku akisema licha ya kosa hilo, rais wa Uganda ambaye ni baba yake Muhoozi aliamua kumzawadia kwa kumpandishia cheo na kuwa jenerali. Kwenye kesi yake hiyo, wakili Mboya amewajumuisha pia kwenye mashtaka yake mkuu wa polisi wa Kenya IGP na DPP wa Kenya kwa kushindwa kumchukulia hatua Muhoozi licha ya kutishia usalama wa Kenya. Huwezi kuamini, haikuchukua masaa wala dakika nyingi kwa Jenerali Muhoozi kumjibu wakili huyo kutoka nchini Kenya. Jenerali Muhoozi alisema kupitia ukurasa wake wa Twitter kuwa amezipata taarifa za wakili Apollo Mboya kutoka nchini Kenya kumfungulia kesi ya uhaini katika mahakama ya sheria ya Nairobi kwa kutishia usalama wa Kenya, ambapo Muhoozi hajashtushwa zaidi ya kusema anafikiria labda amkamate wakili Mboya.